Mheshimiwa Onesmo Buswelu. Jamani, wananchi ambao tuko huko tusogee sasa kwa ajili ya kumkaribisha mkuu wetu wa wilaya. Wananchi na wengine ambao mko mbali tuwakaribishe. Hakika hivyo ni wewe tu ambaye bado uko mbali.
Kijiji cha Bujombe kama vilivyo vijiji vingine vilinufaika na miradi ya hewa ukaa. Kijiji hiki kimefanikiwa kupokea kiasi cha fedha bilioni 1,344,160,538 na senti 34. Miradi inayotekelezwa katika sekta ya elimu inayosimamiwa na kijiji. Jina la mradi. Tunatekeleza ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa na ofisi moja ya walimu na madawati 80 sekondari ya Bujombe. Fedha iliyotengwa ni milioni 144,354,2. Ujenzi wa matundu manne ya choo, matundu 8 ya choo cha sekondari ya Bujombe. Matundu manne ni choo cha wasichana, matundu manne ni choo cha wavulana. Fedha iliyotengwa ni milioni 24.
Barabara si nzuri kivile, muda mwingine inakuwa ni changamoto wakati wa masika, inakatika hata magari hayafiki. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba angalau tupate maboresho ya barabara yetu ili tuweze kusafirisha mazao yetu kwa wakati.
Lakini pia katika mwaka uliopita tulikuwa na mradi hapo, mkandarasi anaitwa Basai ambao gharama yake ni milioni 507. Hapo mkandarasi huyo ametekeleza baadhi ya maeneo, lakini alisimama, tunashughulikia malipo yake baada ya mfumo kufunguka saizi atalipwa malipo hayo na atamalizia lile daraja ambalo ni kero kubwa pale na madaraja mengine madogo madogo. Lakini pia katika mwaka wa fedha huu 25/26 tumetenga milioni 172 kwa ajili ya kufungua barabara tena kutoka hapa Katente kwenda Bujombe kilomita 15 pamoja na kuweka madaraja madogo. Kwa hizo ni jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais kwa kero zote ambazo mmezisema tunazifahamu na tunazitekeleza.
Kwa sasa kuna mradi ambao ulipangwa kuweza kutekelezwa ambao una takribani ya gharama ya milioni 247, ambao mradi huu utatekelezwa katika vijiji vitatu ikiwemo na Bujombe, ambao tumeshakuja kuutambulisha kwa mkandarasi ameshapatikana na tumeshakuja kuutambulisha kwa wananchi.
Ushiriki wenu kwenye kamati ndio ufanisi na mafanikio ya shule kuisha mapema. Mmesema mnahitaji mwakani watoto walioko kule Mwese warudi hapa. Inawezekana iwapo tukitimiza miundombinu inayotakiwa. Tusipotimiza itachelewa. Haya madarasa manne ni mwanzo mzuri, lakini tunahitaji tena tuwe na fedha nyingine ya kuanza ujenzi wa maabara haraka iwezekanavyo. Tunahitaji kuwa na ofisi za walimu, tunahitaji kuwa na maktaba, tunahitaji kuwa na jengo la utawala, tunahitaji kuwa na miundombinu mingine, tutahitaji kuwa na mabweni baadaye. Endeleeni kutembea na njozi hii ya kuifanya iwe shule kubwa inayobeba watoto kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Tembeeni na njozi hiyo, tembeeni na njozi hiyo. Hii ni ukombozi. Tutawakomboa watoto walioko hapa na hata walioko hapa jirani Uvinza. Nimemwona mama hapa, mama yuko hapa. Mama huyu amekuwa mstari wa mbele kubeba tofali, kuweka nguvu yake pale, kuonyesha ni kwa namna gani ana uzalendo, anaupenda mradi ule, ni kuonyesha ni kwa namna gani anaheshimu kazi inaendelea. Mpigeni makofi. Huyu ni mama aliyeshiba, sikutegemea amewazidi mpaka vijana wako hapa. Utakuwa mradi wa maji safi na salama na unaanza kutekelezwa mara moja. Nimtake mkandarasi ambaye ameshatambulishwa kwenu aingie site mara moja. Hatutaki kuwa na mkandarasi ambaye ametambulishwa halafu anapotea. Sio kizazi hiki cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtafuteni kule aliko, mwambieni aripoti kwenye kazi aliyopewa na Mheshimiwa Samia kwa ajili ya wananchi hapa Bujombe. Bujombe oye! Oye. Samia oye! Oye. Huyu ambaye anaandaliwa malipo naye anzeni kumtafuta. Tulipita kipindi kile wakati wa mvua tuliona, na wakati wa mvua njia ilikuwa ni mbaya sana. Sisi tunapita, ninyi mnapita, lakini sisi hii ni njia ya kimkakati, ni njia ya kiuchumi. Hapa kuna uzalishaji mkubwa, tumeona kwenye mashamba sasa tumepita, watu wamelima maharage ya kiongozi. Tunawapongeza sana wakulima wa Bujombe, mnafanya kazi nzuri sana. Na mimi niwaombe sana, Zingatieni kulima kwenye maeneo ambayo yamepangwa kwa ajili ya kilimo. Msiende tu kulima kwenye hifadhi mkaanza kutengeneza migogoro isiyo lazima na wahifadhi wetu. Tulime kwenye maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya nini? Ya kilimo. Tuchunge na kufuga kwenye maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya nini? Ya kilimo.
Tente, kata ya Mwese. Faida ambazo wataipata wanafunzi shule hii ikikamilika: moja, watasoma kwa bidii kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wakisafiri umbali mrefu. Changamoto ilikuwa inakisababisha watoto wengi kukatisha masomo kwa sababu ya umbali wa eneo la sekondari ambako lilikuwa. Lakini mabinti wa kike pia walikuwa wakikatisha masomo kwa vishawishi mbalimbali ikiwemo kupigwa mimba. Lakini shule hii ikikamilika hapa, watoto watasoma kwa juhudi kubwa sana, mazingira yatakuwa rafiki. Kwa hiyo mtoto ana uwezo wa kusafiri umbali kidogo sana kuja hapa shuleni. Mfano kama mimi fundi, tunajenga kwa furaha sana, na ndio maana tuko spidi sana. Tunahakikisha kwamba kufikia mwezi wa 8 mwishoni tuwe tumemaliza hii shule. Tuko na furaha, tunataka wadada zetu wasomee hapa kwa mwaka huu, na wezeni walioko kule shule warudi hapa. Kwa
Adha tunayoipata kupitia wanafunzi wetu wanaokwenda kusoma sekondari ni adha kubwa sana. Wanatumia takribani kilomita 80 kwenda kuipata sekondari ilipo. Hivyo sasa inatufanya hata sisi wazazi tunakuwa na wakati mgumu hata jinsi ya kuwahudumia. Tunapowapeleka kule kusoma, maanake tunakuwa kama vile tumeenda kuwatelekeza kabisa. Kwenda kule hata kwanza hata usafiri wa kwenda kule haupo, maanake mpaka utafute bodaboda, na bodaboda kukutoa hapa kukufikisha sekondari, maanake gharama yake ni shilingi 30,000 kukupeleka kwenda na kurudi. Hivyo sasa inatuia vigumu, na kweli inafikia wakati mwanafunzi na anapata changamoto hata shule sasa anashindwa kabisa